Wala halina hatimiliki na mtu mwingine, kwamba hili bana mimi langu mie. Maana wana CCM tabia zetu ndo hizo. Watu ukifika kwamba hili langu mie, wewe na ulikuta wenzako pia hapo. Ndo atajua thamani ya miguu. Mwanadamu hajui thamani ya sikio mpaka siku itakapokuwa hasikii, ndo atajua thamani ya masikio. Na ni hivyo hivyo Watanzania hatujui thamani ya amani mpaka siku itakapotutoweka tutajua thamani ya amani. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amedumisha amani ya nchi yetu. Kwa hiyo maendeleo yote ndugu zangu haya tunayoyaona na tunayoyahubiri, na bahati nzuri kila kiongozi anayesimama anaelezea mazuri ya kimaendeleo yanayofanywa kwenye mkoa wetu wa Tanga, lakini anasahau maendeleo haya yanakuja kwa sababu ya amani. Rais amelinda amani ya nchi yetu. Mkuu wa mkoa wa Tanga na kamati yake ya usalama wanaendelea kuilinda amani ya nchi yetu. Madisi wetu na kamati za usalama wanaendelea kulinda amani za nchi yetu katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tukahubiri amani mahala popote saa yote, na ndio kazi yetu Chama cha Mapinduzi. Wenzetu hawa vyama vingine, kwa kuwa tumewanyima agenda, kazi yao sasa wao ni kuharibu amani ya nchi yetu. Nyinyi mnafahamu wakisema katika mikutano yao hawana maneno mengine. Kwa mfano Tanga hapo, wakisimama kwenye mikutano kazi yao ni kumtukana mbunge, kumshambulia mbunge. Jambo gani baya mbunge amefanya? Ukiwauliza hakuna zaidi ya maendeleo anayoyaleta. Sisi wana CCM tukikubali mbunge wetu atukanwe, manake umekubali chama chetu kitukanwe. Tusikubali kuungana na watu wanaotukana wabunge wetu. Tusikubali kuungana na watu wanaomtukana rais wetu. Tusikubali kuungana na watu wanaotukana madiwani wetu. Lazima tuwalinde madiwani wetu kwa kuwasemea vizuri. Lazima tuwalinde wabunge wetu kwa kuwasemea vizuri. Anayehitaji ubunge, anayehitaji udiwani, wakati ukifika chama kitatoa nafasi, anayetaka akachukue, kwa sababu jambo hili ni kila la mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni haki yake wakati ukifika, wala halina hatimiliki na mtu mwingine, kwamba hili bana mimi langu mie. Maana wana CCM tabia zetu ndo hizo. Watu ukifika kwamba hili langu mie, wewe na ulikuta wenzako pia hapo. Kwa wenye vitu wa mitaa waliopo, wenye vitu wa vitongoji na vijiji waliopo, wale ambao hawakuwajibika ipasavyo kwa wananchi wetu, wajue nafasi hawana. Naomba niseme kwa kinywa kipana, nafasi hawana. Umekaa miaka mitano huna mkutano ulioitisha wananchi wako kuwasomea mapato na matumizi. Umekaa miaka mitano kwenye uongozi wako, wananchi hawajui chochote cha kimaendeleo. Halafu unakuja wakati ukifika tukupe fomu tena ukawe mgombea tena. Haiwezekani. Tutafanya utafiti wa kutosha nani anayeuzika bila chama kutoka jasho na kutoka mishipa ya shingo tutapokwenda kuwanadi. Ndugu zangu, mimi nayasema haya kwa sababu nayafahamu. Mimi ndani ya uongozi wa chama chetu nilishawahi kuwa mwenyekiti wa shina, kwa maana balozi. Kwa hiyo ukiniambia habari ya balozi mimi najua vizuri. Nishawahi kuwa mwenyekiti wa chama wa tawi. Ukiniambia habari ya tawi maana yake mimi najua vizuri. Nishawahi kuwa mwenyekiti wa chama wa kata. Ukiniambia habari ya kata mimi najua vizuri. Nishawahi kuwa mwenyekiti wa kijiji. Ukiniambia habari za vijiji mimi najua vizuri. Nishawahi kuwa mwenyekiti wa wilaya. Ukiniambia habari ya wilaya najua vizuri. Nishawahi kuwa mjumbe katika jumuiya ya umoja wa vijana, jumuiya ya wazazi. Sijawahi kuwa tu katika jumuiya ya UWT kwa sababu ya jinsia yangu. Lakini kwa nafasi niliyowahi kushika kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, maana yake ni mlezi wa chama na jumuiya zake. Kwa hiyo hata changamoto ya jumuiya ya UWT nayo naifahamu. Kwa mimi ukiniambia Habari ya uongozi ndani ya chama chetu hiki na changamoto zake, habari ya uongozi ndani ya serikali, ndugu zangu, na mimi nafahamu vya kutosha, najua nini tunatakiwa tufanye. Sasa yapo makosa tuliyofanya kwenye chaguzi iliyopita za kuwaweka watu ambao kwanza hawakuwa wenye kubalika, hatima yake tumekuja kuiona sasa. Mwenyekiti hana mkutano hata mmoja aliufanya. Naomba nirudie kwa kinywa kipana, hata mkitaja asubuhi niazungumze, nitarudia tena haya haya. Watu wa aina hiyo ndani ya chama chetu hawana tena nafasi. Wakae pembeni, wajifunze wenzao watakaokuja. Bila kufanya hivi, ndugu zangu, tukienda kwenye chaguzi, umemweka mtu hakubaliki, anayekwenda kuteseka kutafuta kura mpaka chama kiweze kupata kura kwa mgombea wake ni chama cha. Sasa kwa nini tukapate tabu wakati njia nyepesi ipo? Wewe wajua kabisa Mzabwanga nikimweka pale agombea uwenyekiti wa mtaa hakubaliki kwa mambo yake ya African Sports, wamwekaje? CCM oye! Mfano tu, hayuko hivyo. Hilo moja. Lakini pili, mwaka 2025 Mungu akujalia uhai, tuna uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge pamoja na madiwani. Niwahakikishie madiwani wote kata 245 watakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Wabunge wote watakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Watu wa Tanga, tutahakikisha watu wa Tanga tunaongoza kwa idadi ya kura za Mheshimiwa Rais mwaka 2025. Ndugu zangu, nikisema chama hiki kinakwenda kushinda kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 2025 ni kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na madiwani wetu, ni kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na wabunge wetu, ni kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika hili nimesema kwa kuwa mwaka 2024 mwezi wa pili tutakuwa na maadhimisho ya chama chetu kama ada, tutatoa kauli na mwelekeo juu ya chaguzi zinazokuja. Leo mmetoa bashirafu tu hizi. Nyinyi mnafahamu.